Serikali imesema ipo haja ya kuangalia upya baadhi ya taratibu, kanuni na sheria ambazo zina vipengele vinavyokwamisha jitihada za watafiti katika kuboresha sekta ya kilimo hapa nchini. Kutoka Dodoma, Aziz Kindamba yeye ameandaa taarifa ambayo inasomwa kwako na Golgano Mwakalobo.
Majuma kadhaa yaliyopita, Clouds TV ilipita katika shamba hili la mahindi linalofanyiwa majaribio ya mbegu zenye ukinzani kupitia teknolojia ya uhandisi katika eneo la Makutupola nje kidogo ya mji wa Dodoma, na hali ilikuwa hivi. Baada ya majuma manne, mahindi haya yanaonekana kukomaa na kukauka tayari kwa matumizi, hatua inayowafanya watafiti wa mradi huu kumwalika Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba kujionea teknolojia hii.
Ndio haya tunayoyaona hapa mahindi. Mistari miwili miwili ndio kila aina moja ya mbegu.
Kwa mfano hizi mbili ni aina moja, na
Baada ya kuzunguka shamba hilo, Waziri Tizeba anaonekana kuvutiwa na teknolojia hiyo.
ile ile lakini haina.
Jambo linalofanyika hapa ni kubwa na lenye umuhimu sana katika mapinduzi ya kilimo, kwamba hii teknolojia ya uhandisi jini katika mazao ina manufaa makubwa.
Hata hivyo, Waziri Tizeba anakiri kuwepo taratibu nyingi zinazofifisha jitihada za watafiti wa mazao, na sasa anachukua jambo hilo kwa umuhimu mkubwa na kulifikisha serikalini rasmi ili litafutiwe ufumbuzi.
Taratibu zetu wenyewe kwa namna fulani ndio zinatukwamisha. Yaani tumejiwekea taratibu nyingi ambazo kimsingi hazitusaidii kupiga hatua za haraka, badala yake zinatusimamisha. So, of course tutaenda ili kulizungumza katika serikali, tuone ni kwa namna gani tunaweza tukapunguza hizi taratibu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH Dr. Hassan Mshinda anaelezea faida ya ziara ya waziri huyo.
Upo uwezekano wa kuangalia kanuni zetu na kuweza kufanya kwamba hizi mbegu ziweze kuzalishwa na pia ziweze kuwafikia walengwa kwa haraka zaidi.
Utafiti wa aina hiyo pia ulifanyika katika vituo mbalimbali vya utafiti vilivyopo katika kanda mbalimbali nchini.